Katika Habari Leo kuna kijana jela maisha kwa kulawiti hadharani. Hiyo ni katika gazeti la Habari Leo. Fursa tano kutumika kukuza uchumi, Majaliwa aonya wanaotorosha mbolea. TAMISEMI yatoa muda wa kuripoti kidato cha kwanza. Na katika gazeti la michezo, Simba yatambia kambi ya Dubai, Yanga yalipa kisasi, Simba Yanga zasajili 7 wapya. Katika gazeti la Nipashe, mfumuko wa bei, serikali yamulika maeneo manne kuleta ahueni, wizara tano ngumu safari hii kusalimika panga la Rais Samia. Sasa tukija katika gazeti la michezo, dirisha la usajili ligi kuu lilivyofungwa, Simba Yanga ni kishindo, nani atatoka nani ataingia, timu zote 16 Talib Hilal asifu. Katika Mwanahabari, Majaliwa akemea utoroshaji wa mbolea nje ya nchi. Na katika Mwanahabari michezo, Yanga yamtambulisha beki wa Mali Mamadou Doumbia. Tanzania Prison ya sajili watano dirisha dogo. Na Azam FC ya ilalua Prison 3-0 Chamazi. Bao la Mayele la ichapa Ihefu 1-0. Mbeya City wajinasibu kujipanga kuumana na Simba kwa Mkapa. Kazi iendelee, ikiwa ni katika gazeti la Wamachinga. Majaliwa ataka fedha za Rais Dr. Samia kuchungwa. Katika Machinga Sport, Yanga ya izima Ihefu walipa kisasi kwa kupiga 1-0 kwa Mkapa. Simba yaongeza washambuliaji kutoka Malindi ya Zanzibar, ikiwa huyo ni Mohamed Musa. Katika gazeti hili ni gazeti la Jumanne Sport Extra, ikiwa hii ni katika gazeti la Sport Extra, Mayele ameshindikana, ikiwa ni 1-0, apiga bao la 15 akizamisha Ihefu. Msonda akabidhiwa namba 25 Yanga FC. Mziki umetimia, Simba Yanga zasuka vikosi vya kimataifa. Azam nao bado ni balaa. Katika gazeti la Mwanaspoti, BALEKE SAWADOGO Arsenal ubingwa mchongo uko hivi. Umafia wa Yanga dakika za mwisho ya sajili jembe usiku wa Mayele. Mayele aua Msonda fresh.